Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuanzie pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Starmer kusaini mkataba wa ushirikiano pamoja na Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer yuko mjini Kiev katika ziara ambayo hakuitangaza kabla. Starmer atasaini mkataba wa miaka 100 wa msaada kwa Ukraine kabla ya Rais Donald Trump kurejea madarakani. Wanasema ni ziara ya kwanza rasmi ya Starmer tangu alipochukua madaraka Julai mwaka wa 2024. Anakuambia ni ajili wakati rais wa Ukraine Zelensky akifanya msululu wa vikao pamoja na washirika wa nchi yake kabla Trump kurejea ikulu ya Marekani wiki ijayo. Taarifa ya ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza imesema kwamba mkataba huo wa kihistoria kabisa ni wa kuimarisha uhusiano pamoja na usalama kati ya Uingereza pamoja na Ukraine. Starmer amesema lengo la rais wa Urusi Vladimir Putin la kuiondoa Ukraine katika kushiriki au ushirika wake wa karibu kabisa ni mkakati ambao ulioshindwa. Makubaliano hayo yatazitaka pande hizo mbili kushirikiana katika ulinzi wa teknolojia pamoja na vita kama vile drone za kivita, huku anakuambia zikitekeleza mfumo wa kusaidia kutafuta nafaka kutoka katika sehemu ambazo zinakaliwa kwa mabavu na za Ukraine ambazo zinauzwa nje na Urusi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambia kwamba rais wa Korea Kusini Yoon amekataa kabisa kuhojiwa na wapelelezi. Rais wa Korea Kusini aliyeachishwa madaraka na bunge amekataa kuhojiwa tena na wapelelezi siku moja tu baada ya kukamatwa kutoka na amri yake kutoshindwa kwa kutangaza sheria ya kijeshi. Mahakama ya kikatiba pia imeanza kikao cha pili cha kusikiliza kesi hiyo siku ya leo hii Alhamisi. Kesi hiyo itaamua kama iidhinishwe uamuzi wa bunge la kumvua madaraka rais huyo ama la. Rais huyo ndiye rais wa kwanza kabisa aliyeko madarakani Korea ya Kusini kukamatwa na polisi. Rais huyo ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uasi alihojiwa kwa saa nyingi siku ya jana, lakini akatumia haki yake ya kikatiba kabisa kusalia kimya kabla ya kupelekwa katika jela katika jiji la Seoul. Wapelelezi kutoka katika ofisi ya uchunguzi wa rushwa wanatarajiwa kuendelea siku ya leo hii kumhoji Yoon, lakini timu yake imesema kwamba hatohudhuria. Wakili wake amesema rais huyo hatohudhuria kwa sababu za kiafya. Rais alisema kwamba alishirikiana na wapelelezi ili kuepusha umwagaji damu, lakini hakubaliani kabisa na uhalali wa uchunguzi huo. Na wakati huo huo, maafisa wanajaribu kupata waranti mpya ambao unaweza kuruhusu ashikiliwe kwa zaidi ya saa 48. Hayo yakiwa yanaendelea kule Korea ya Kusini, mpenzi mtazamaji. Pale Marekani tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden ameonya juu ya tishio kwa demokrasia Marekani. Rais wa Marekani ambaye anaondoka madarakani Joe Biden amesema kwamba Marekani inaangukia mikononi mwa matajiri wachache ambao matokeo yake ni hatari ikiwa hawatadhibitiwa. Biden ambaye anatarajia kukabidhi madaraka kwa rais mteule Donald Trump Januari 20 amesema katika hotuba yake ya kuaga kuwa utawala wa matajiri hao unachora sura mpya ya Marekani pamoja na unatishia demokrasia, haki za misingi pamoja na uhuru. Bila kutaja, Biden aliwakusudia mabilionea ambao wameonekana kumuunga mkono Trump, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk, mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff, pamoja na Mark Zuckerberg ambaye anamiliki kampuni ya Meta ambayo inajumuisha mitandao ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram. Biden ambaye ni rais wa 46 wa Marekani ametaja kusikitishwa na kitendo cha kusambazwa kwa msululu wa taarifa potofu, akitaja na akitaka mitandao ya kijamii kuwajibishwa na kuwepo sheria ya kudhibiti matumizi ya akili mnemba. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Marekani, basi tuachane nayo turudi katika upande wetu wa bara la Afrika na moja kwa moja twende mpaka pale Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba maandamano mapya Msumbiji yamesababisha vifo vya watu 7.
Maandamano mapya yamezuka nchini Msumbiji na kusababisha vifo vya watu 7 baada ya kuapishwa kwa Daniel Chapo kuwa rais wa nchi hiyo. Rais mpya wa Msumbiji ameahidi kuiunganisha nchi yake ambayo imegawanyika vibaya kufuatia uchaguzi ambao umemuweka madarakani. Watu 7 wameripotiwa kuuawa kufuatia maandamano ya kumpinga kwenye siku ya kuapishwa rais huyo siku ya Jumatano. Na watu hao 7 waliouawa katika mji mkuu Maputo na Nampula wanakuambia wamefanya idadi ya waliouawa nchini humo tangu uchaguzi wa Oktoba 9 kufikia watu 307 kwa mujibu wa shirika la Platform Dances. Upinzani bado anakuambia unashikilia kwamba chama tawala cha Frelimo ambacho kimekuwepo madarakani tangu kumalizika kwa ukoloni wa Kireno mwaka 1975 kiliiba uchaguzi huo ambao ulimpa ushindi kwa asilimia 65 Chapo. Uchaguzi huo umetajwa na waangalizi wa kimagharibi kutokuwa huru wala wa haki, madai ambayo yanakanushwa na Frelimo. Kiongozi wa upinzani ambaye alitangaza kupata asilimia 24 ya tume ya uchaguzi na kurejea nchini Msumbiji wiki iliyopita baada ya miezi kadhaa kujificha nje ya nchi, amesema yuko tayari kwa mazungumzo pamoja na Chapo. Tukitoka Msumbiji twende Kongo. Kongo pale tunaambiwa kwamba waasi wa ADF wameua watu takribani 10 huko Lubero. Watu 10 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wenye itikadi kali wenye mafungamano na kundi la kigaidi ambalo linajiita Dola la Kiislamu. Waasi hao wa ADF walishambulia siku ya jana katika kijiji cha Makoko katika eneo la Lubero, jimbo la Kivu Kaskazini. Wakati mashambulizi hayo hakukuwa na askari wa Kongo katika kijiji hicho isipokuwa wapiganaji ambao wanajulikana kama ni wazalendo ambao mara kadhaa wamekuwa wakishirikiana na vikosi vya Kongo. Hayo yameelezwa na mbunge katika jimbo hilo David Sikuli ambaye ametolea wito serikali ya Kongo kuruhusu kutanuliwa kwa operesheni za pamoja za jeshi la Kongo pamoja na Uganda hadi kwenye maeneo yote watakapopatikana waasi hao wa ADF. Eneo la mashariki ya Kongo linakabiliwa na miongo kadhaa ya ghasia pamoja na makundi yenye silaha. Zaidi ya vikundi 120 vinapigania ushawishi wa ardhi pamoja na rasilimali muhimu za madini, huku makundi mengine yakijaribu kutetea jamii zao. Ghasia hizo zimesababisha karibia watu milioni 7 kuyakimbia makazi yao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Kongo, pale Afrika Kusini tunaambiwa kwamba watu ambao walikufa katika mzozo wa mgodi Afrika Kusini wamefikia 87. Idadi ya waliofariki katika mzozo wa miezi kadhaa kati ya polisi pamoja na wachimba migodi Afrika Kusini umeongezeka na kufikia 87. Hayo yamesemwa siku ya leo hii na polisi wakati wakihitimisha operesheni ya uokoaji ambayo imewaondoa mgodini zaidi ya manusura 240. Msemaji wa polisi ya kitaifa amesema miili 78 imeondolewa katika mgodi huo katika operation rasmi ambayo ilianza siku ya Jumatatu na nyingine ilikuwa imepatikana hapo awali. Bibi Mathe hakutoa maelezo ya jinsi miili hiyo ilivyopatikana. Mashirika ya kijamii yamesema kwamba yalianzisha pia juhudi zao za uokoaji wakati maafisa waliposema mwaka jana kuwa wasingewasaidia wachimbaji hao kwa sababu ni uhalifu. Wachimba migodi hao anakwambia inasemekana kwamba kufariki kutokana na njaa pamoja na upungufu wa maji mwilini. Maafisa sasa wanaamini kuwa karibia wachimbaji 2000 walikuwa mgodini humo kinyume cha sheria tangu Agosti mwaka jana. Wengi wao walitoka kwa hiari yao katika miezi michache iliyopita na manusura wake wamekamatwa.